Habari za muda huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa InjiliLeo. Na kama ambavyo unakuwa mfuatiliaji katika vipindi vyetu mbalimbali tunavyokuletea ibada, uimbaji, lakini na mijadala mbalimbali wakati wote. Na siku hii leo Jumamosi tupo katika eneo la msiba hapa Yombo Dovya, ambako waombolezaji mbalimbali wanakuja kushiriki katika kutoa faraja katika familia hii. Na imekuwa ni nafasi nzuri kabisa kwa watu wengi kuja hapa kuendelea kupata taarifa mbalimbali. Hata wewe ukiwa upo nyumbani au katika shughuli zako unayeendelea kufuatilia vipindi vya InjiliLeo, tutakuletea taarifa mbalimbali za matukio katika eneo hili. Kwa hiyo watu wengi watakuja katika kuomboleza, na ungana nasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini vile vile katika ukurasa wetu wa Facebook, lakini vile vile katika YouTube channel yetu ya InjiliLeo. Tunakukaribisha sana uweze kuungana nasi katika kipindi hichi cha kuleta faraja katika familia ya Mwalimu Kibaso. Na kama unafahamu, Mwalimu Kibaso alikuwa ni mwalimu na mwimbaji wa kwaya Kurasini kwa muda mrefu, lakini kwaya nyingi ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo tukaribishe, endelea kufuatilia, ungana nasi na tunakutakia wakati mwema kufuatilia matukio haya. Asante sana.
Bado kitambo kidogo, usife moyo, mapambazuko karibu, usife moyo. Bado kitambo kidogo, usife moyo, mapambazuko karibu, usife moyo. Makao ni mengi yamekwisha andaliwa kwa kila familia, yakaribishwa mbinguni. Ujipe moyo ndugu, kamwe usirudi nyuma, bado kitambo kidogo, kuisha mwendo. Makao ni mengi yamekwisha andaliwa kwa kila familia, yakaribishwa mbinguni. Ujipe moyo ndugu, kamwe usirudi nyuma, bado kitambo kidogo, kuisha mwendo. Bado kitambo kidogo, tutapumzika miguuni pa Mwokozi kwenye makao. Bado kitambo kidogo, tutapumzika miguuni pa Mwokozi kwenye makao. Makao ni mengi yamekwisha andaliwa kwa kila familia, yakaribishwa mbinguni. Ujipe moyo ndugu, kamwe usirudi nyuma, bado kitambo kidogo, kuisha mwendo. Makao ni mengi yamekwisha andaliwa kwa kila familia, yakaribishwa mbinguni. Ujipe moyo ndugu, kamwe usirudi nyuma, bado kitambo kidogo, kuisha mwendo. Makao ni mengi yamekwisha andaliwa kwa Kila familia yakaribishwa mbinguni. Ujipe moyo ndugu, kamwe usirudi nyuma, bado kitambo kidogo, kuisha mwendo.